Thika, kaunti ya Kiambu, wanahofia kuwa barabara iliyotarajiwa kujengwa itachukua muda mrefu kumalizika kufuatia kero la maji taka. Wakazi hawa wanalalamikia mfumo mbovu wa maji taka hasa msimu wa mvua unapowasili.
Barabara ya Gatuanyaga yenye urefu wa takriban kilomita 24 iliyotarajiwa kukamilika kwa muda wa miezi 30 inahofiwa kukawia kumalizika kufuatia kero la maji taka katika eneo hilo.
Kase, pole sana bana.
Hii ni baada ya mwanakandarasi kuelezea wasiwasi wake kuhusiana na mifumo duni ya kupitishia maji taka hayo. Barabara hii ya Gatuanyaga inatarajiwa kuanzia eneo la Muguga, Ngurai, Munyu, Githima, Kang'oki hadi Kisii, kisha irudi hadi barabara kuu ya Thika Garissa. Wakazi hata hivyo wamelalamika kuhusiana na maji taka haya na wanasema kuwa hali hii imeathiri sio tu usafiri bali pia biashara zao. Hali ya usalama ni changamoto kwani magari ya maafisa wa usalama wanaoshika doria hupitia hali ngumu kufika katika maeneo haya. Kupata huduma muhimu kama vile afya pia ni changamoto kuu.
Na tumepitia shida kubwa sana kwa hii barabara yetu kwa miaka nenda miaka rudi. Sasa imekuwa iko mbaya zaidi.
Sasa pikipiki yangu ni mpya, ichamaliza miezi 3 na sasa hivi imetoa moshi. Jameni, hii ni kazi gani tunafanya?
Pia na ile dawa huko anatoa nje ya corona AstraZeneca, bado tutauawa na hii sewage.
Licha ya vilio vyao kugonga mwamba, wakazi bado wanaitaka serikali kuingilia.